Kusema uongo ni kutokusema ukweli, kupindisha uhalisia wa mambo kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama binadamu tumewahi kuongopa, tumewahi kuongopewa, tumewahi kuwaongopea marafiki zetu, tumewahi kuwadanganya wazazi wetu, tumewahi kuwadanganya walimu wetu, tumewahi kuwadanganya wakubwa zetu na walio chini yetu na hata watu wengine wanaotuzunguka. Kwa mara nyingi tumewahi hata kujiongopea nafsi zetu wenyewe, maana tukitambua ukweli ni upi. Uongo wowote huwa na sababu. Haiwezekani binadamu kusema uongo bila kuwa na sababu. Kwa hakika kila mtu hupenda kusema ukweli. Sasa la kujiuliza, kwa nini watu hudanganya? Mwanakwetu, hebu rudi nyuma kadiri ya uwezavyo kukumbuka matukio yote ya uongo uliowahi kukumbuka, uliowahi kukumbana nayo, alafu chunguza kwa nini ulifanya hivyo. Hilo lako wewe mwenyewe na nafsi yako. Tumia hata sekunde 180 kujiuliza swali hilo na kulijibu moyoni mwako. Msikilizaji wangu, mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi wa Tanzania Oktoba 1995, kuliibuka mgogoro wa aliyewahi kuwa mbunge wa Temeke ndugu Ali Kio. Shauri hilo likaenda mahakamani na kubainika kuwa mheshimiwa huyu alidanganya elimu yake na hasa ya cheti chake cha DIT. Mheshimiwa huyu alijiuzuru bunge wa jimbo la Temeke lililopo mkoani Dar es Salaam akidai kuwa na matatizo ya kiafya, na jimbo hilo lilikuwa wazi na kuingia katika uchaguzi mwingine.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Wakati wa kampeni ya uchaguzi zilizofanyika Mtoni Lelini, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo marehemu Ditopile ukiwaona Ramadhani wa Mzuzuri akimnadi mgombea wa CCM Abdul Cisco Mtiro ambaye sasa ni marehemu. Ditopile Mzuzuri alieleza mazuri ya CCM na namna ilivyoboresha maisha ya Watanzania wakiwamo watu wa Dar es Salaam tangu kupatikana kwa uhuru wa iliyokuwa Tanganyika 1961. Huku marehemu Ditopile akimnanga Mheshimiwa Agostino Mrema, mgombea ubunge kupitia NCCR Mageuzi. Haya mwanakwetu anayakumbuka kwani aliyashuhudia kwa macho yake kwenye mkutano uliofanyika Mtoni Lelini. Marehemu Ditopile Mzuzuri alisema maneno haya: ndugu zangu wa Temeke na Mtoni Lelini, mnajua hii Dar es Salaam ya leo maisha yamekuwa bora sana. Zamani ukipita kila kona harufu ya nguru, ng'onda wa kuchoma kila kona, watu wa kila ugali na nguru. Lakini hivi sasa maisha yamekuwa bora sana. Sasa watu mnakula vizuri. Kweli au si kweli? Swali hilo lilisindikizwa na majibu ya muongo kutoka kwa kijana mmoja aliyevalia sare za shule, suruali nyeusi na shati jeupe la mikono mirefu, huku akiwa na madaftari yake mkononi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ditopile Mzuzuri akasema, nani anasema hivyo? Kijana alianza kutafutwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kijana huyo alikimbilia katika nyumba jirani yenye geti ambapo mwanakwetu alikuwa ndani akifuatilia mkutano huo ndani ya ukuta huo kupitia spika kubwa za CCM zilizofungwa katika mikorosho katika eneo jirani na reli ya Tazara. Nyumba hiyo ilikuwa ni nyumba ya Binti Makwega. Nyumba hii ilikuwa na mlinzi aliyefahamika kama Mzee Msitu ambaye alikuwa miongoni mwa mabaunsa wa zamani wa ile bendi ya Kilwa Jazz, na alikuwa ni mtu mwenye mwili uliojengeka vizuri, ukiwa kweli Msitu anapokuwa mlangoni.
Ndani ya nyumba hii walimo wakina MwanaKwetu, ambayo ilikuwa ikitazamana na umati wa watu waliokuwa katika mkutano huu wa kampeni ya CCM. Hamadi MwanaKwetu aliweza kumbaini huyu kijana, akasema, "Hey, Adolf, mbona unakimbizwa?" Kabla ya kujibu, watu wa vyombo vya usalama walifika na kueleza kilichotokea. Mzee Msitu ambaye alikuwa akishughulika na masuala ya ulinzi wa nyumba hii aliwasiliana na baba wa nyumba hii ambaye alikuwa ni wakili Fidelis Mwidunda, ambaye alikuwa wakili wa serikali, ambaye alikuwa mume wa shangazi wa MwanaKwetu Cornelia Makwega. Kwa wakili yule akatoka ndani akaja pale getini, kwa kukawa kuna mdahalo kidogo, alafu wakaangalia vitambulisho vyao hawa watu wa vyombo, baadaye wakaondoka na kijana huyu Adolf Alois Maganga.
Nimewajua wayatenda
Baada ya watu hao kuondoka na kijana huyu, MwanaKwetu alimuelezea huyu mzee Msitu namna alivyokuwa anamfahamu huyu Adolf Alois Maganga, kuwa walisoma naye mafundisho ya komunio ya kwanza katika parokia ile ya Mbagala mwaka ule 1988. Pia alikuwa akikaa naye jirani Mbagala Sabasaba. MwanaKwetu alisema kuwa anakumbuka hata wakati wa komunio ya kwanza jina lililokuwa linaanza lilikuwa na jina la herufi A, yani jina langu mimi Adeladius, alafu likafuata jina lile la Adolf na majina mengine yaliyokuwa na orodha A mengi katika siku ile ya komunio ya kwanza, ambapo mafundisho haya ya komunio ya kwanza MwanaKwetu alikuwa anamwambia mzee Msitu kuwa tulifundishwa na masista wawili, Sister Getruda na Sister Teresia kutoka shirika la wadada wadogo. Msikilizaji wangu, kwa faida yako nikutajie tu kijana mwingine ambaye tulisoma naye hapa, alikuwa ni huyu Matias Vitalis, sasa hivi anaitwa Vitalis Maembe. Kwa alikuwa ni miongoni mwa vijana, na hata Vitalis Maembe alikuwa anakaa umbali mfupi na hili tukio lilipokuwa limetokea. Kwa MwanaKwetu akamwimbia yule mzee Msitu kwa ule wimbo, Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita milele Adeladiusi, Bwana anakuita Adolfu Aloisi, Bwana anakuita, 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 Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita milele. Kwa MwanaKwetu akawa anamwambia mzee Msitu ni vigumu kumsahau huyu jamaa kwa sababu nilishiriki naye matukio yale makubwa ya kiroho. Kwa nikamwambia Msitu namfahamu yule kijana vizuri sana, sijui kwa nini ameingia kwenye ile shida. Kwa Adolf Alois alichukuliwa na wale jamaa wale watu wa vyombo, baadaye alipelekwa mahakamani, lakini shauri hilo lilipofika mahakamani hakutiwa hatiani huyu kijana kwa kosa lolote.
Sasa wanaona ubaya, iwa sasa na washambulia, wasijue hata la kufanya. Jeuri yao yote sasa imekwisha kabisa leo. Kazi yao yote ya bure, sasa wanaona ubaya. Iwa sasa na washambulia, wasijue hata la kufanya. Jeuri yao yote sasa imekwisha kabisa leo.
Kwa hivi sasa MwanaKwetu sifahamu alipo huyu Adolf Alois Maganga, manake ni miaka mingi.
Hii ni ili tukio la mzee Ditopile ilikuwa mwaka 96 na hii ya makomio ya kwanza ilikuwa mwaka 88. Kwa ni siku nyingi sana. Kwa sifahamu Adolf Alois sasa hivi yuko wapi. Sasa nikaa najiuliza kwa namba mzito, kwa nini huyu jamaa ameingia kwenye mgogoro wa uchaguzi na najua Alois sio mwanachama wa chama chochote? Msikilizaji wangu, swala la leo la Mwanakwetu ni juu ya uongo. Kwa Ditopile Mzuzuri hali ya maisha ilikuwa bora ya watu wa Dar es Salaam, lakini kwa kijana yule Adolf Alois Maganga hali ya maisha ya Dar es Salaam wakati huo ilikuwa sio bora. Ndio kusema ukweli wa Ditopile Mzuzuri ulikuwa uongo kwa Adolf Alois Maganga mwaka ule 1996. Mwanakwetu, haya ni ya ulimwengu wa siasa. Sasa msikilizaji wangu, hebu nikupe mfano mwingine. Mwanamke mmoja ambaye ni mwalimu katika shule mojawapo ya msingi, alipokuwa akitoka kazini alikuwa anapita kwa mpenzi wake. Huyu mama alikuwa na ndoa, huyu mpenzi wake alikuwa nje ya ndoa. Kwa alikuwa anakaa huko hadi saa 1 usiku ndio anaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Akifika nyumbani kwake saa 2 usiku, mumewe anamuuliza, kulikoni, mbona umechelewa kurudi nyumbani mke wangu? Mama huyo anamjibu mumewe kuwa kazini kulikuwa na kazi nyingi, ndio maana nimechelewa kurudi. Kwa hiyo msikilizaji wangu, wako watu ni waongo wazuri kiasi kwamba hawawezi tena kujua kuwa wao ni waongo. Kwa unakuwa mwongo mpaka unaona uongo wako kama ukweli vile.
Sisi zote twakupongeza baba kwa kazi kubwa unazofanya baba. Tanzania sasa tuna heshima kubwa na sifa zetu zimeenea baba duniani kote.
Msikilizaji wangu, kuitazama hii mifano miwili ya siasa na ule wa mapenzi, unaweza kubaini kwa nini watu wanakuwa waongo. Mwanakwetu, wanaodanganya mara nyingi wanakuwa na sababu, sio bure. Msikilizaji wangu, katika mambo ya uongo kwa taifa letu yamekuwa na simulizi ndefu sana, na hata baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kuchukizwa na hicho kinachoitwa uongo.
Tungeweza tukawafikiria kuwa kabisa, lakini kweli wananchi wa Tanzania, rafiki zangu hawa, hata hatujawaona sawasawa wavamie madaraka ya Tanzania. Wanazungumza Ikulu, Ikulu, kama kuna biashara gani Ikulu, sijui Ikulu, Ikulu, eh? Alafu kweli wa Tanzania muwakabidhi nchi ya Tanzania waiongoze nchi yenu wenyewe, mnakabidhi watu, mnasema experiment, experiment. Nani ana experiment na nchi? Nchi watu hawapewi kwa majaribio. Majaribio ungeweza ukawajaribu mji wa Musoma au mji wa Bariadi pale, au hata mji mkubwa kama Dar es Salaam, ukajaribu mji mkubwa kabisa Dar es Salaam wauendeshe Chadema. Majaribio, majaribio nchi nzima, mnawajaribu watu nchi nzima, na wengine mmewasikia, wengine mmewaona kwa macho, sera hawana, sera matusi, halafu mwakabidhi Tanzania kuendesha.
Dunia ikifikia hivyo, ndugu zangu, dunia ikifikia itasema Watanzania wamelewa amani, wametoka nayo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nasema nini? Nasema nini? Vyama vya upinzani na vishauri, nikiwashauri wanafikiri nawaonea hata kidogo, na washauri wengi mno wapungue, hizi vyama vipungue. Uchaguzi huu utavisaidia kupungua, vingi vitakufa baada ya uchaguzi. Vitakufa kwa nini? Kwa sababu vitakuwa havina uongozi, havina sera, vitakufa kwa sababu vingi ni vyama hewa, ni vyama vya ruzuku. Wengine wakishapokea ruzuku huwasikii tena wakishapata ruzuku yao. Vitakufa, vitakufa. Vikishakufa vitaanza kujijenga vizuri, tupate chama kimoja kizuri cha upinzani, kina uongozi mzuri, kina sera nzuri, kina wanachama wa kutosha, kina watu wengine wengi tu ambao endapo wanashinda nchi, wanashinda uchaguzi, wanaweza kushika madaraka ya nchi yetu. Kwa hiyo vyama vya upinzani na viomba vifanye hivyo. Kuna haraka gani? Nchi hii ni yetu wote, nchi hii ni yetu wote. Wote tunataka iendeshwe kwa amani, wote tunataka nzuri, wote tunataka tufikie uchaguzi wa mwaka 2000, wote tuufikie. Kwa hiyo tujenge, tutumie nafasi hii kujenga upinzani mzuri.
Kazi kubwa unazofanya baba, Tanzania sasa tuna heshima kubwa na sifa zetu zimeenea baba duniani kote.
Ni kiongozi shupavu asiyopenda ubaguzi, mwenye kuthamini haki, mwenye kupenda amani. Ameleta azimio kuondoa unyonyaji nchini, akaleta ujamaa, watu wote wawe na haki sawa. Hivi sasa yuko mbele katika ukombozi wa Afrika. Nyerere baba mlezi raia.
Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo, Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo, sisi sote twakupongeza baba kwa kazi kubwa
MwAnA kwetu, naomba nikusimulie simulizi ya Radio Tanzania Dar es Salaam RTD, sasa ni TBC Taifa. Kwa miongoni mwa redio kongwe barani Afrika, ambapo hapo awali ilikuwa ikifahamika kama Sauti ya Dar es Salaam, Sauti ya Tanganyika na baadaye Radio Tanzania Dar es Salaam, sasa hivi inafahamika kama TBC Taifa. Inabadilika badilika majina yake kulingana na wakati na mipango ya serikali. Kwa katika hii redio mimi nimewahi kufanya kazi pale, ziko simulizi ambazo zimeandikwa, ziko simulizi ambazo zimerekodiwa na ziko simulizi ambazo zingine hazijarekodiwa, lakini ukifika mle kazini watu wanasimuliana. Simulizi mojawapo ambayo nilipokuwa mtumishi pale nilisimuliwa ilikuwa inaitwa Waongo wa Dar es Salaam. Kwa wazee wa RTD walisimulia. Wanasema zamani Mwalimu Julius Nyerere enzi ya utawala wake, mwanzoni mwa miaka 60, mitaa ya Dar es Salaam pembezoni kulikuwa kuna makundi ya watu waliokuwa wakidaiwa wakisambaza maneno ya uongo, yakiaminika kuwa maneno hayo ya uongo kwa watu wa serikali, lakini wananchi wakasema maneno yale yalikuwa na ukweli, na maneno hayo yalikuwa yakichafua sura nzuri ya serikali ya Mwalimu Nyerere. Jambo hilo lilimkera sana Mwalimu Nyerere, kwa akaitisha mkutano katika viwanja vya Jangwani na kukemea jambo hilo na kusema kuwa wale watakaoendelea kueneza maneno ya uongo na uzushi na uzandiki watachukuliwa hatua kali. Kweli kazi hiyo ilifanywa vizuri na vijana wa Mwalimu Nyerere, kwa wakayapata majina ya watu wanaosambaza uongo. Kwa hiyo wengine wamekamatwa, lakini ukatengenezwa utaratibu wa kuyataja majina yao redioni ili kuwaogopesha watu wajue kwamba ukisema neno ambalo huna uhakika nalo unatajwa jina lako redioni. Na pahala pekee ilikuwa ni Sauti ya Tanganyika, ambayo hii Radio Tanzania ambayo sasa hivi ni TBC Taifa. Kwa mara baada ya taarifa ya habari jioni Ilikuwa ni sehemu maalum kama vile yale mazungumzo baada ya habari, wale watu wa zamani wanakumbuka. Kwa kuwa kuna kipindi maalum kinatambulisha kwamba waongo wa Dar es Salaam, kwa waongo wa Dar es Salaam, alafu majina yanatajwa. Kwa hapo mwanakwetu watu walikuwa wanatega sikio kila wanaposikia ile neno waongo wa Dar es Salaam, alafu majina yanatajwa fulani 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 fulani. Kwa ulimwengu mzima unatambua kuwa fulani ndio muongo wa Dar es Salaam, ndio anasambaza maneno ya uzandiki. Kwa hapo jiji zima ilikuwa balaa. Kwa hiyo ilisaidia kupunguza idadi ya kuvumishwa kwa maneno hayo yaliyokuwa yakidaiwa kuwa ya uongo katika jiji la Dar es Salaam, na ilishirikika ile Tanganyika nzima. Kwa ndio maana wale wafanyakazi wa RTD ambao walikuwepo wakati huo kwa walitusimulia sisi kina mwanakwetu simulizi ya waongo wa Dar es Salaam. Swali bado lipo, je, Mwalimu Nyerere na vijana wake walitumia vigezo gani kutambua kuwa hawa watu walikuwa wakisema walikuwa wanasema maneno ya uongo? Maana uongo wa Julius Nyerere unaweza kuwa ukweli wa Hamisi, unaweza kuwa ukweli wa Yohana na hata ukweli wa Rosa, ukweli hata wa Mwajuma. Kwa maana kama ilivyo ule ukweli wa Ditopile Mzuzuri wa swala ile ya nguru na ng'onda wa kuchoma, lakini ukawa uongo kwa Adolf Alois katika ule mkutano mwaka 1996 ambapo mimi nilishuhudia mpaka Adolf Alois akakamatwa, ambaye huyo alikuwa rafiki yangu na nilisoma naye mimi mafundisho ya karne ya kwanza. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, waongo wa Dar es Salaam. Msikilizaji wangu, nimetayarisha makala haya tu kwa sababu ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maana mengi yanazungumza mambo magumu magumu sana, lakini mbona nizungumze jambo hili jepesi ili angalau watu kujifunza, lakini kufurahisha wale wasikilizaji wa makala za Mwanakwetu. Jina langu ni Adelius Makwega na kutakia siku njema ya Mwalimu Nyerere.